Chakachua.
Niliona jana, manake mimi sipo nchini, lakini naweza nikasema hizi ni vita za kibiashara. Wapinzani wako wa kibiashara wanaweza kufanya chochote kile ili mradi waweze kuharibu image ya brand yako. But mimi niwahakikishie wanasimba kwamba jezi zao ni nzuri mno. Ni wakati wa wanasimba kujivunia, kwa sababu this time wataenda kuvaa jezi ambayo naweza nikasema haijawahi kuvaliwa hapa nchini. So wakae mkao wa kura, manake watakapoiona jezi na kuinunua na kuishika ndo watajua nini namaanisha. Full European touch.
Kwenye vita ya kibiashara hapo unaona unahujumiwa. Kwa hiyo
Vita ya kibiashara ipo kwa sababu hata mchakato wenyewe ulivyokuwa ulikuwa ni wa kivita, lakini kuna wale watu ambao always wanasubiria ukishatoa jezi wakatoe kopi, wauze jezi kopi. So wale ni watu ambao kwanza wanaihujumu nchi yetu ya Tanzania kwa sababu hawadeclare kama jezi, wanadeclare kama kitu kingine, hawalipi kodi, kwa nchi inakosa mapato, timu ya Simba inakosa mapato. Kwa hiyo end of the day kuna vitu vitakuja visifanyike kwa sababu wanasimba hawajapata kile ambacho mimi niliwaahidi kwa kushindwa kuwauzia kile ambacho walitakiwa wanunue ili tuweze kufanya mambo makubwa kwa timu ya Simba. Kwa hiyo maanake hawa watu ni wahujumu uchumi wa nchi, wahujumu uchumi wa Simba, na ni watu ambao wanahujumu furaha ya mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni watu ambao wakuchukua hatua kali sana za kisheria, na sisi kama jayruty Investment tunaweka mipango kabambe na tunayo. Kwa hiyo tunawahasa, sitaki muone Mtanzania mwenzangu anapata shida.
hapo kwenye swala la jezi umesema kwamba jezi hii haijawahi kuvaliwa si tu na Simba lakini hapa nchini Tanzania. Umemaanisha nini na ni jezi aina gani pengine?
Ni jezi nzuri sana, jezi nzuri mno. Ni waahidi tu wana Simba kile ambacho tuliwaahidi ndio hicho ambacho tunakuja kuwaletea. Watafurahia na watakipenda mno. So waondoe hofu kwamba kila jambo liko vizuri na watafurahia sana katika hii jezi yao mpya.
Kwa hiyo nataka kusema Rwegasira, kuna utofauti kati ya hii ambayo tumeiona kwenye mitandao na hiyo ambayo mnakwenda kuizindua hiyo jezi.
Haiwezi kuwa hiyo kwa sababu hiyo sio jezi ambayo tumeitangaza sisi kama jayruty.
Kuna tofauti na itawafurahisha unasema.
Wakae mkao wa kura na watafurahia sana.
Ulipoiona hii jezi ambayo unasema sio, pengine kitu gani kilikujia kichwani kwako?
Zimekuwa zikitoka jezi nyingi wakizihusisha na jezi mpya za Simba. Kwa kwangu mimi ni vitu vya kawaida na huwaga naviona sana. So ni kawaida sana kibiashara. Watu wajitahidi kufanya vitu vibaya.
Nini unataka kusema?
Unajua hizi social media tuzitumie vizuri kwa kuelimisha na kufanya vitu vingi, lakini tusitumie katika kuharibu brand za watu, kuharibu biashara za watu na kuharibu uchumi wa nchi.